Sana kwa kuyalinda maandamano ya ndugu zetu walioyaomba ndugu zetu wa Chadema. Na pengine nitoe rai mahali pengine pote, kwa sababu maandamano ya jana yamekwenda kwa amani, basi hata siku nyingine wakiomba tujitahidi pia yawe ya amani, kwa sababu mtaji wao mkubwa inawezekana ukawa amani au pengine isiwe amani, lakini sisi tunaamini mtaji wao mkubwa pia ni amani. Na Mheshimiwa Rais wetu ameelekeza maridhiano, kujenga upya taifa letu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananiuliza, leo kuna haja ya kuja mjini? Nikamwambia nyinyi nendeni mjini kabisa. Tena ikiwezekana tembea, nenda kakae mahali popote, fanya unachokitaka. Lakini nawashukuru sana kwa sababu tulikubaliana kwamba mtu yoyote atakayepeleka kidole kwa askari yoyote wa jeshi lolote, yeye mwenyewe specifically tutadili naye. Lakini imekwenda vizuri, na hata wale ambao waliwategatega ili angalau muweze kupata hasira, haikuwa hivyo. Mimi nawashukuru ni sana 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 kwa ulinzi hasa wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa sababu niseme tu machache kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni chanzo cha karibu kila kitu. Tukipachafua Dar es Salaam, mizigo iliyoshuka kwenye meli ili iweze kwenda mikoani haitakwenda. Jana nilikuwa tunapokea mizigo kwenda Ocean Road. Yale maji fulani yale yanayotumika kwenye mionzi, yale maji yanasafirishwa kwa express kutoka South Africa. Ukiyachelewesha hata kwa masaa 3 yanaharibika na ni mamilioni. Na kwa kugundua hilo, Mheshimiwa Rais ameamua kununua PET CT scan ambayo pia inazalisha maji kwenye hospitali yetu. Sasa ndio nikaangalia kwamba maji hayo inabidi yatoke yaende katibu watu Mbeya. Umeblock mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine, tunaishije? Lakini zaidi pia chakula na Dar es Salaam hatulimi chakula kwa sehemu kubwa. Sisi ni wale watu tunafanya kazi leo, usiku tunakwenda kununua chakula tunalala. Kwa hiyo manake tukiblock njia ya Dar es Salaam na mikoa mingine, chakula pia cha kutoka mikoani hakitakuja Dar es Salaam. Lakini zaidi hata mahusiano ya kimataifa na diplomasia yake nayo itaharibika, kwa sababu mabalozi wengi pia wana uwakilishi wao Tanzania na hasa hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam hata ukienda Kongo wanapigana pigana vita, lakini huji kusikia vita imepiganwa kwenye baadhi ya miji hasa kama Lubumbashi, Kinshasa, huwezi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu wanailinda miji ile kama mboni ya jicho na kama kichocheo cha uchumi wao. Kwa hiyo na sisi tufanye namna hiyo ili mambo yaweze kwenda vizuri.